Nimeisha zoezi lako. Nahitaji uniruhusu niende nyumbani. Nimepoteza wema wangu kwa watu wangu wa karibu. Niruhusu niondoke. Niruhusu niondoke.
Kijana, napokuwa katika majukumu yangu ya ulinzi halisi wa msitu huu, huwa na sura tofauti kabisa na ulikuwa unaifahamu wewe. Haikuwa kuua ndio unaweza ukanusurika kutoka katika msitu huu.
Wewe umeniambia niue wewe.
Mimi wapi na saa ngapi nimekuruhusu ndo kauue wewe? Kwenye msitu huu mauaji ni mwiko. Sasa basi, kwa vile umeua, na wewe ni lazima uue. Sipozingatia masharti, hicho ulichokiona ndicho kitakachoweza kuwakuta.
Awe Mr. Robert, washa bajaji tuondoke. Mr. Ben, tukatafute msitu sehemu nyingine.
Sawa.
Lakini mbona ghafla sana?
Mr. Robert, washa bajaji tuondoke.
Una nini kwani?
Mr. Ben, hebu tuondokeni bwana.
Na ni vyema kama hamna uhakika wa kutekeleza, mkatafuta sehemu nyingine ya kufanyia mambo yenu.
Tuendeni jamani, mna shida gani? Washa bajaji Albert. Mna shida gani? Washa bajaji bwana. Bye, bye.
Mwalimu, kulikoni? Mbona umesimamisha bajaji ghafla?
Mimi sijaridhishwa na maamuzi ya huyu jamaa.
Yapi je?
Haiwezekani tuchome mafuta kutoka ofisini mpaka pori mna kuangalia location alafu ghafla tugeuka turudi. Hamna bwana. Mimi naona tugeuke turudi twende tukaangalia location.
Ah, unajua ni sahihi kabisa.
Huyu jamaa akatukosea sana. Kwa hiyo tunarudi tunaenda.
Na mimi naona tugeuke turudi twende pole.
Wa viongozi vipi? Mbona mmeshuka ghafla na bajaji mmezima?
Ah, ndugu. Mimi naona bado tunahitaji kureview location yetu. Kwa hiyo mimi naona tugeuze tu bajaji turudi.
Unajua Albert wewe ni mbishi sana. Tena wewe ndio sio chochote kabisa. Nisikilize, nimesema kwamba ule msitu hautufai. Nimeshatengeneza mazingira kuandaa msitu mwingine. Tutakwenda kushutia.
Ni hatari gani ulioiona ambao sisi hatujaona? Sisi tunarudi bwana kwenda kuangalia msitu.
Mnarudi eh? Sasa nisikilize, fanya kitu kimoja sawa. Nyie kama mnarudi kwenda usiji kureview huo msitu, nyie rudini. Ila mimi kule sirudi. Nisifikiri hapa mliponishushia kama mmenikomoa. Hapa natembea mdogo mdogo doti to doti mpaka nyumbani. Ninafika. Nyie kama mnarudi kule, rudini.
Alright, sikiza kwa makini. Inabidi tumwachie tu kitengo chake. Tumsikilize. Twende.
Sawa. Wasanii we wa mani, kuna kikao cha dharura hapa. Kijijini tumefanikiwa kufika, mimi na viongozi wenzangu. Mazingira ni mazuri, japo hatujafanikiwa kuiona location kwa sababu ambazo mimi mwenyewe sijaelewa kuna tatizo gani. Location manager amebadilika tu ghafla, kwa hiyo tukawa tumeahirisha safari na mpaka sasa sina majibu kamili ya kuelezea na sijui tufanyaje kuhusiana na hilo.
Kiongozi, kwani kuna shida?
Ndio, shida ipo. Wasanii, inatakiwa kesho tukashuti. Endapo tusipoenda kushuti, itanibidi mniache kidogo, maana niko busy sana kipindi hiki. Kama mnavyoelewa, makusudi na lengo letu linalotusababisha tushuti kwa uharaka hii kazi ni kwa sababu tunahitaji kuwania tuzo msimu huu. Lakini pia kama hatutofanikiwa kwenda kushuti, itatubidi tushuti baada ya miezi 3.
Ah, kiongozi, inawezekanaje tukaahirisha? Kumbuka watu tumewekeza nguvu nyingi, tumetumia muda wetu kufanya mazoezi. Sasa kwa nini tuahirishe? Alafu kizingatia kitu kingine, kwenye hiyo hiyo kazi ambayo inaenda kugombania tuzo, kwenye hiyo tuzo bora ya mwigizaji wa kike, mimi si ndo ninaitegemea kuichukua. Sasa kwa nini muahirishe? Huko sikubaniana riziki, haiwezekani.
Ah, kwani Benado, location haina shida yoyote?
Kiukweli ni nzuri, japo hatukuangalia sana, lakini ni nzuri, inaridhisha.
Basi mi nitaongea na location manager kuhusu hili swala. So nifanyeni tu mjiandae, kesho tunaingia mzigoni. Hii haina kupoa, hapa ni kazi kazi.
Ah, samahani kidogo. Wasanii, katibu, endapo utafanikiwa kuongea na J4 kuhusu swala la location, naomba mnijuze kabla ya saa 4 usiku ili niweze kuweka mambo yangu sawa, ili kesho asubuhi na mapema sana tuweze kwenda.
Kuna tatizo lolote wasanii? Mwenye changamoto yoyote? So good.
Ah, jamani, nadhani hilo tumeshaliweka sawa. Kwa hiyo mi nadhani tusipoteze muda, pia tuzingatie na habari ya mazoezi ili kuendelea kuimarisha vipaji vyetu.
Mimi ndugu yangu nimekuelewa sana tu. Halafu kingine usichokijua, sio kama mimi sitaki twende tukashuti kule. Yaani hofu yangu ni kwamba wasanii wako nawajua na masharti ya kwenye ule msitu jinsi nilivyoona tu. Ni matatizo.
Jifo, hebu niamini. Kumbuka hii movie inatakiwa ikachukue tuzo. Kumbuka kuna wasanii hao hao wanatoka hapa hapa, inatakiwa wagombanie tuzo.
Lax, mazoezini tu ni fujo. Sasa mimi hofu yangu ni kwamba wapeleke kule watoto wa watu, mwisho wa siku wakakosea ile masharti. Alafu kingine mimi nilikuwa nishapata msitu mwingine tu, kama itawezekana tushuti wiki ijayo.
Wiki ijayo ni mbali. Kumbuka director mwenyewe tuliomchukua tumemtoa mbali, alafu ni mtu wa kuzilazila mpaka hapa alikuwa shazila. Na mambo mengi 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 kupita maelezo. Sasa can you imagine aondoke, anasema miezi 3 mbele ndo tutampata.
Ndio amesema hivyo.
Eh.
Sasa inabidi hao watu wapewe masharti kuanzia hapa. Afu wanisikilize. Yaani kile ninachoenda kuelekeza kule wanisikilize. Unajua ni wabishi. Sasa yule jamaa yule nani huyu nani Albert huyu. Sigara anatumia yeye, pombe yeye, mazoezi yanakuja amelewa. Hiyo ndio hofu yangu kubwa, na yule ni kiongozi, anatumia ni cheo chake kunigandamiza mimi. Sio, umenielewa Lax?
Sawa. Ndio pombe, sigara, kukojoa ovyo ovyo na uchafu msituni.
Na mademu nakujua, na mademu hayatakiwi. Wewe si nakujua bana.
Basi sawa. Talifanyia kazi.
Karibu sana. Nimefurahishwa na ujio wako, lakini mara nyingi unapokuja hujue kunakuwa kuna changamoto, kuna jambo la dharura. Nahitaji kukusikiliza.
Kwa nini umewaruhusu waondoke ili hali ya kuwa umewaona kwenye maono yako kuwa ni wakosefu? Ulitakiwa uwaache ili wajifunze, ili wajue faida ya misitu. Binadamu ni wakaidi sana. Sisi kama misitu tunawapa wanadamu faida nyingi sana. Tunawapa hewa safi na kuwapunguzia joto. Tunawapatia maji na mvua, afya ya mwili na akili. Na pia sisi ni makazi ya viumbe hai, lakini hawajali kuhusu hilo. Wametugeuza sisi kuwa kitega uchumi chao. Wanakata miti ovyo na hawakumbuki kuipanda tena. Hivyo hupaswi kuwa na huruma nao.
Sijawahi kuwa na huruma na wala sifikirii kuwa na huruma kwa binadamu mkaidi na mwenye dharau. Na mimi ninadhani ninasimama vyema katika kutimiza majukumu yangu, kwa sababu nimekwisha waeleza taratibu na kanuni za ule msitu. Na ni kweli katika maono nimeona umefanya mambo ya ajabu sana, lakini bado anayo nafasi ya kurudi. Ninachoshukuru, hakuna mtu nilimpatia mkono wangu wa salamu akashindwa kurejea katika msitu huu. Na swala la kuwaadhibu linategemea na matendo yao wenyewe. Hivyo ni kuondoa shaka, lazima watarudi tu.
Nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
Wa jamani, nadhani mazingira ndo haya mmeyaona na location yenyewe ndo hii, na kama mnavyoona watu hapa ni wakarimu sana. Mimi nisiwe na mengi ya kuongea, kikubwa kilichotuleta huku ndo tukifanya. Sawa eh? Kama ingewapendeza zaidi tukaonyesha nidhamu kubwa zaidi tukiwa huku, ila turudi nyumbani ndo tuyavae majuba yetu sasa. Mimi sina mengi ya kuongea, labda nimkaribishe tu mwalimu, ni kama ana chochote cha kusema, baadaye atamalizia DOP, afu then tutaanza kuingia kwenye majukumu. Asanteni.
Wasanii we jamani, location tumefika kama mnavyoona, sawa. Yale yote tuliojifunza kule, hapa sasa ni kwa vitendo. Tumeelewana? I need seriousness, sawa. I need to see professionalism in you. Umenielewa? Mimi yangu ni hayo tu, labda tumsikilize DOP, labda ana cha kuongea.
Wasanii we wa jamani, tumefika location. Hapa ndipo tutakapoweka kambi yetu, lakini kabla sijaendelea sana, kuna kitu nataka niwaase wasanii wangu. Jamani, huku ni kijijini, huku ni tofauti na maisha tulikuwa tunaishi mjini. Tunaishi kwa watu. Rumi, nakufahamu, nguo zako fupi hizo unazopenda kuvaa na hizo nyodo zako, salimia watu. Lizi, tabia zako za kuzirazia muda wa kazi sipendezwi nazo. Aisi, tumeelewana. Jessica, wewe unapenda sana kula kula. Sasa huku tupo kambi. Kitu kingine jamani, najua kuna watu mna mahusiano, tusichanganye mapenzi na kazi. Kwa hili nitakuwa mkali sana. Jefo, huzingatii muda.
Mbona hilo nimeshalimaliza? Tulishalimaliza hilo la kuchelewa.
Kwa hili tutagombana. Kwa wenzangu huku, katibu, kuwa makini na watu wako. Mwalimu ameshasema mengi. Kesho tunatakiwa tuanze kushuti kazi zetu, ila utaratibu mzima wa mazingira nahisi anao J4, atatupeleka location moja baada ya nyingine, sivyo? Script mzikariri, sio kuzikariri tu, msome mzielewe. Nataka tufanye kazi kubwa sana mpaka washangae NAIPA Films ni nani. Yatakiwa tuitangaze bendera ya NAIPA Films, tufanye projekti kubwa sana ivuke nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini sana. Tumeelewana?
Lakini kama hutojali tukimaliza hapa tuonane pembeni kidogo.
Sawa.
Beni, yani kile nilichokiona kwenye maono yangu kuhusu ule msitu na huyu jamaa tulikuja naye mwalimu huyu, anatupoza.
Una maana gani?
Masauti jamaa sigari kwa mdomoni, na kile nilichokuona kule kwamba ni kwamba hatutakiwi kuvuta sigari ndani ya ule msitu, labda tutafute eneo lingine.
Unajua naye ni binadamu, isitoshe ni mtu mzima, tutaongea naye atatuelewa. Bro, toa wasiwasi, ataelewa. Tutaongea naye ataelewa. Wewe usiwe na shaka bwana.
Fresh mwanangu.
Sawa.